Kwanza uimalize, unaacha aya mbili za mwisho, zile mbili unazimaliza zote. Ukishamaliza zile mbili, unaomba unavyotaka wewe. Unaweza kutia vitu chungu mzima pale, na bahani ada una saltuka ya maulaya, umeelewa? Takhmisi aladhul kalami fi tuli mahya, unafanya vitu tele Salatu ala nabi, istighfari, swadaka kidogo, kisha unaomba Mungu. Ukishamaliza, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wanatimu
Salu ala nabi.
sawa sawa. Katika sura zinazovuta riziki, pendelea kusoma suratu Al-An'am. Suratu Al-An'am unaisoma ile, katikati zinakutana Allah mbili, zinakutana Allah mbili. Ukifika ile Allah ya kwanza unasimama, unaomba vitu vyako pale. Na hii mara nyingi kuna dua maalumu iko pale, hatukuja nayo hapa, lakini kama huna, omba unachokitaka. Ukimaliza unaanza na ile Allah ya pili, unamaliza sura, inavuta riziki. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Katika vitu mujarraba tangu enzi za maswahaba huko, tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pendelea kusoma suratul Waqi'a alfajiri, suratu Alwaqi'a. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, kabla ya kutoka jua, kabla. Na wenyewe wanafanya hivyo, wanasoma Yasini, baada ya Yasini Waqi'a, baada ya Waqi'a Almulk. Fanya hivyo kila siku uone. Hiyo imethibiti kabisa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika watu waliovijaribu sana na wakafanikiwa, mimi
Salie Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
nimeanza ta. Si kila siku nakupeni historia yangu. Imekwenda sio ile tena historia yangu sasa hivi sio ile ya kutembea kwa miguu Dar es Salaam yote. Haka.
Salu ala nabi.
Wala sio kujipigia debe. Hiyo daladala mimi mara mwisho kupanda ni mwaka 2004. Tangu 2004 mpaka leo sijapanda kitu kinaitwa daladala. Alhamdulillah. Nini maana yake? Ni kutumia tu vitu ulivyopewa. Wewe baki kusema ha, ha. Kweli nakwambieni, mara ya mwisho kupanda daladala, tena nimepanda daladala wakati huo linatoka hapa. Unaona hapa Dawasco kulikuwa na mabasi yanatoka hapa yanaishia Buguruni sokoni, ndio la mwisho hilo. Likaniacha kule, kurudi nikarudi na gari yangu mpaka leo, na kioo sishushi. Sishushi wallahi, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Wallahi sishushi. Yakini nini? Yakini. Naendelea kukutajia katika vitu vinavyovutia riziki katika Qur'ani vingi sana. Pendelea kusoma sura fupi kuliko zote ndani ya Qur'ani. Kuna sura fupi kuliko zote ndani ya Qur'ani. Fupi ni sura gani? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika inna shani aka huwal abtar. Na siku iliyoshuka hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi sana. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanaitwa suratul farhi, inaitwa suratu al-farhi, suratul khairi, suratul kauthar. Sisi tunasema sura inna a'tainaka. Pendelea kusoma hiyo usiku wa manane, na idadi yake hiyo nakutajia kabisa, wameijaribu mara 10. Soma inna a'tainaka 10, usiongeze hata moja.
Ikiwa unataka kuomba mambo yako sawa sawa, mujaraba. Kwa nini 10? Wenyewe wanachuoni ukisikia wanafanya mambo, Qur'ani wao waliisoma tofauti na tunavyoisoma sisi. Waliisoma na kuifanyia utafiti na kuichunguza na kuona miujiza yake. Sawa? Wamekwambia kwa nini mara 10? Wamesema kuna herufi moja mle imekaririka sana kuliko zingine, nayo ni nini? Alifu imekuja mara 10. Imekuja mara 10. Lakini sura hii mwanzo mwisho kikomo chake ni re. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Re kwa idadi na hesabu ya abjad ni 10. Alafu mnanichezea chezea.
Salu ala nabi.
Re ni ngapi katika al-abjad hawaz huti? Re ni 10. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. 10. Alifu imekuja mara ngapi? 10. Na re maana yake namba ngapi? 10. Lakini isitoshe, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, imetajwa annahru, kuchinja. Kuchinja ni mwezi mfungo tatu, mwezi ngapi? 10. Kaa hapo hapo. Hii sawa. Hivyo ndio vitu vinaitwa mujarraba, mzee Mursalina, na uwezi kuvipata kwa kujidai mjeuri jeuri kwamba mimi najua sana. Watu wanatizama adabu yako, wanatizama ikhlasi yako, wanatizama mpaka vipi utakuwa mbele za watu. Huna kiburi. Mwanaitu, chukua hichi kitu, nenda katumie. Miongoni walotumia sana mimi hapa nasema na kugaweni nyie. Semeni tumepokea. Nenda kasome hiyo katika mambo yako. Narudia tena, inafanya wepesi nini? Riziki. Wamejaribu wenzenu, hawakuwa wabishi na mambo yao yakenda, wakaonekana mpaka wamekufa, raha mustarehe, wafalme kabisa. Ugali wanakula, pilau wanakula, siku akiamua kula muogo wanakula. Wamesomesha watoto, wamejenga majumba Kariakoo, Magomeni, Makuti, huko wapi, na kazi zao za kawaida tu, seremala. Kazi yake seremala, au anatoka hapa anakwenda Kariakoo anauza maembe tu, lakini ana nyumba Tandale, ana nyumba Kagera, ana nyumba Tandika, ana nyumba. Sio lazima awe na nyumba Oysterbay, kwa sababu huo tena utajiri. Nimekwambia nini hiyo hali kundi, inna atainaka, nenda kaitumie. Niendelee kutoa vitu. Sasa hapa mleti miongoni mwa vitu vinavyokathirisha sana na kuwepesisha riziki, kutoa sadaka. Kutoa sadaka. Qul rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wama anfaqtum min shay'in yukhlifuhu inna Allaha, anasema wallahu khairur raziqin. Suratu Saba, aya iko wazi kabisa, aya iko wazi. Hapo ndo pagumu zaidi pia. Ampendi kutoa, mnapenda kupokea. Jana tumesema Mwenyezi Mungu ukimzoesha anazoea. Ukijizoesha kupokea, Mungu atakuwa chapo hapo mpaka atokee wa kukupa. Lakini ukijizoesha kutoa, Mwenyezi Mungu naye atakupa, ili upate kutoa katika mazoea yako, kwa sababu faqidu shay'i la yu'tihi, asokuwa nacho atoi. Faqidu shay'i la yu'tihi, asokuwa nacho hatoi. Kwa ili awe atoe lazima afanye awe nacho. Vipi atapata? Akipata kama hii, Mfano, chukua Sheikh Rashid, basi mimi hiyo Mungu atanilipa kwa ahadi. Si umenipa, Mungu atakupa na mimi Mwenyezi Mungu atanipa, na yule akitoa Mwenyezi Mungu atampa. Nasema qul rabbi, sema bwana wangu, yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi, Mwenyezi Mungu ndo anaikunjua riziki kwa amtakaye, min ibadihi, kwa waja wake, wayaqdiru lahu, naye ndo anamfanyia iwe finyu. Wallahu khairur raziqin. Umeona imesha wallahu wama anfaqtum min shay'in yukhlifu, wama, hapa ndo mpige mstari, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, na mnachokitoa katika kitu fahuwa, umeona kaileta eh? Fahuwa, yeye Mungu anakirudisha. Fahuwa yukhlifu, utakachokitoa Mungu anasema anakirudisha, na yeye ndiyo mbora wa wenye kutoa riziki. Penda kutoa ili upate, penda kutoa, lakini penda kuzuia ili usipate. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imam Muslim anasema, ma naqasat sadaqatun min mali, ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka haipunguzi chochote katika mali, bali kinyume chake inazidisha. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lakini mambo yanataka imani hayo, Nataka imani sana. Mimi katika watu walionilea nililelewa na ammi yangu Sheikh Rashid bin Sheikh Umar Kawambwa. Tuliwenyewe tulikuwa tunamuita Imamul Haramaini, Mungu amrehemu. Alinilea huyu mzee, nilikuwa namuona na staili hiyo, akiamka siku iko kila lila ana kidogo anacho, basi ananiambia baba, twende tukamtafutie wa kumpa hiki. Mimi naambia sisi ndio kitatusaidia. Ambia wewe twende tukamtafute wa kumpa hiki. Na wakati huo sio mbali, tunakaa hapa Mbagala Kizuiani, kule sehemu ya ndani kule kwenye mashimo ya mchanga, si kama mliaona nyinyi, kunaitwa Kiburugwa. Sijui siku hizi kama ule mji bado upo, siku nyingi sijaenda. Alivyohama tena alikwenda mbali zaidi, Kiburugwa. Mzee huyu alikuwa yeye ni elimu yake ni mambo ya tibu. Mtu mmoja alikuwa Mungu alimpa mujarabu mkono kutibu watu wenye wazimu, walioishi naye wanamkumbuka. Mara nyingi nishaona watu wanakuja pale wanawazimu kabisa, amefungwa kamba. Akiingizwa katika compound yake anasema mfungueni kamba, huyo sio mbuzi, huyo binadamu. Oh, mzee mwendawazimu. Kaambia mwendawazimu nyewe mlomfunga, mfungueni. Anafunguliwa, anamwambia kaa chini, anakaa. Ndio afungu tena kamba, anaondoka mzima.
Sallu ala nabi.
Nikanaambia basi mzee, nifundishe na mimi ilmu ya saa. Nyie watu wa sasa mfundishi vitu hivi, kwanza wabishi, pili mna roho mbaya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wewe kwangu utachukua hikma hikma tu, lakini mambo haya hapana, hamna ucha Mungu nyie, roho zenu sio nzuri, alafu wabishi. Kwa hiyo pana Walidi babangu kaondoka nayo elimu ile, Mwenyezi Mungu amrahamu. Lakini kila kichalo kuja pale, si mume si mke, anaondoka kapona. Na kitu cha kwanza ni marufuku kuja mtu nyumbani kwake kafungwa kamba. Basi nilikuwa namuona siku anaamka na kidogo, anasema twende tukampe mwenyewe hiki. Basi mpaka mchana tunatoka tunakwenda huko, tunakuja mpaka barabarani hapo. Kulikuwa na maduka pale mengi. Katika maduka yale alikuwa marehemu Sheikh Khamis bin Said wa Ihya, alikuwa na maduka yake ya hardware. Basi tunabana hivi, akimwona mtu acho Anampa ile hela. Basi wakati tunarudi hatufiki hapo katikati, mambo mazuri, anaambia una akili wewe.
Sallu ala nabi.
Rashid ibn Umar Kawambwa, yeye walitofautiana kifo na mdogo wake Alhadi Umar Kawambwa kwa siku 40 kamili. Moja katika karama zake alivyokufa mzee, ile kuja mambo kidogo, watu walikuwa wanataka kumchukua mzee, kaka zangu wakamzike Kisiju. Mambo yanaanza. Karibu bwana. Asante, jazakallah khair. Alafu Mursalina hizi bahasha unachukuaga. Humu kuna siri. Umeelewa? Asante bwana. Ndugu yangu huyo anatoka Mbande, anakuja kusikiza darasa hapa. Ndio bwana, kila siku Mbande. Alafu anarudi Mbande kufuturu. Ndio mara nyingi inavyokuwa hivyo eh? Kwenye miti kuna watu wako humu humu wanisikilizi, huyu anatoka Mbande. Lakini kuna mmoja nitamsimamisha, yeye ndo kabisa, yeye anatoka Mapinga ya Bagamoyo. Na ainuki hapa mpaka baada ya Rabbana mfana bima allamtana. Lakini anasema nisimu. Bwana nikutaje kidogo. Niwaonyesheni watu wa kheri. Anatoka Mapinga. Kuna mtu anakaa hapo hapo anisikilizi. Kanizoea.
Sallu ala nabi.
Haya, endelea kunizoea. Sawa sawa. Basi huku kulikuwa na tabu kidogo, wale kaka zangu mpaka wafaje wamenishinda. Na mwisho Sheikh Rashid alipoteza macho maskini. Na alivyokufa mdogo wake tulimficha tu. Tulimficha. Basi walivyonishinda wale nikasema hapana neno, basi twendeni kwa Sheikh Rashid, kwa sababu mimi na nyie ni watoto, sema nyie wenzangu ni wakubwa, mimi ni mdogo. Lakini yupo Sheikh Rashid. Mmoja kakangu mmoja akanambia, lakini hana habari. Kama ndio tutampa habari na yeye ndio atatoa hapo hapo maamuzi. Si mmenielewa vizuri? Ndio ndugu yake, ndio mwenyewe. Na tofauti ya mzee Rashidi na Ustadh Alhadi, tofauti yao miaka 13. Miaka 13 au 23, kitu kama hivyo. Ngoja nitakumbuka kabla sijainuka hapo. Sawa? Mkubwa sana Sheikh Rashid, kwa sababu alikuwa mkubwa kuliko hata Nyerere. Yale 1920. Sawa? Chuma hicho. Basi tukachukuzana hapa. Mimi lakini nimenuna kwa sababu nilikuwa nataka nimzike babangu hapa. Kaka zangu wale wamenishinda, wanataka kumchukua waende naye Kisiju. Ah, twendeni, twendeni, twendeni. Tumeondoka, kufika pale hajui sisi tunavyoona sisi, hafanyi. Hajui. Piga hodi bwana. Nani? Kaambia mimi Walidi. Swali la kwanza anaambia ushamzika babako? Nikamwambia hapana baba, tunakufuata wewe. Nikamwambia mzike hapa hapa, usimsikilize mtu yoyote. Sisi tunampelekea taarifa na kumtaka ushauri. Yeye anatuuliza ushazika Walidi babako? Mbona bado. Mzike na usimsikilize yoyote hapa hapa, lakini mimi usinizike hapa, mimi ndo kanizike Kisiju. Faqata an-nizaa, akakata ugomvi pale, na ikawa ndio hivyo. Baada ya siku 40 naye akafa, tukachukua wote tukampeleka Kisiju. Waliyu min awliya illah.
Allah. Sallu ala nabi.
Njia yake nimeiona, akitaka kaamka na kidogo, kaamka na ananiambia baba toke kidogo, toke. Tunatembea mpaka barabarani, anamkuta mtu anamuita pembeni ili watu wasione kinachotokea. Ujambo, sijambo, basi haya. Na mwenyewe kwanza, haya ndugu yangu, tugawane umaskini, neno lake, tugawane. Wakati tunarudi kule Kibirugu, hapa hapa katikati mambo yanabadilika. Anaweza kutokea mzee mwalimu, maana kule wenyewe alikuwa anamuita mzee mwalimu, ana kapu lina miogo. Mzee mwalimu, basi nilikuwa nakuja nyumbani bwana, hii utachemsha hii. Anaambia ulipokea, tunaanza kuja hivyo. Na aya yake ilikuwa ndio hii hapa hii. Qur rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu.
Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Msalie Mtume Muhammad. Si unataka riziki panuke panuke? Tunaendelea eh? Au inatosha? Haya basi, viwili vya mwisho nitakupeni kwa leo. Kwa leo nitakupeni viwili. Sijui kama mnakumbuka, maki sio ni mtu anaandika. Ah, wewe unaandika. Ma hufidha farra wa ma kutiba qarra. Wenyewe wanasema ma hufidha, vinavyohifadhiwa mara nyingi kichwani vinakimbia, lakini wa ma kutiba qarra, na vinavyoandikwa uthibiti. Pendelea kuandika. Msali Mtume Muhammad, mambo yanazidi kubadilika. Mungu akubariki. Asante. Umeona ile 5000 ile? Umeona 5000 ile? Ndio mujarraba hii. Msali Mtume Muhammad. Mnamtoona zingine zinakuja nyingi. Mimi na wasiwasi leo hapa na dola nitapata. Naiona na dola hapa nitapata leo. Tumeelewana eh? Kitu kingine bomba katika vitu vinavyovuta riziki, pendelea sana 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 kumswalia Mtume Muhammad. Mswalie sana Mtume basi na idadi. Ukitaka ni ile niliwahi kupeni zamani na leo narudia, 1440. 1400, kichwa chako kinahifadhi 1400. Ukiweza zidisha, ukiweza. Uzuri wa salatu ala nabi inakutengenezea dunia na akhera. Vipi inakutengenezea dunia? Mambo yako duniani yanakuwa mepesi. Vipi inakutengenezea akhera? Inakufutia madhambi. Mswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mmoja alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubay bin Ka'b, akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni mtu nakuswalia sana, napenda kukuswalia. Je, nikuswalie mara ngapi? Kuna watu wanasema hizi mara mmezipata wapi? Mara ngapi mara hizi? Idadi mmezipata? Huyu sahaba anamuuliza Bwana, nikuswalie mara ngapi? Akamwambia, je, nikuswalie? Akataja ule muda. Nikuswalie thuluthi ya muda wangu. Akamwambia thuluthi nyingi, lakini ukiweza zidisha. Sawa, nikuswalie nusu. Akamwambia nusu nyingi, ukiweza zidisha. Akasema basi mimi nitakuswalia muda wote. Akamwambia hapo tukfa hammak wa tukfaru laka dhamb, matatizo yako ya dunia utatoshelezwa nao, yataondoka, lakini na dhambi zako zitasamehewa. Mswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Maneno ya Mtume mwenyewe, hadithu sahih. Sasa wanachuoni wetu ndio wakaja na idadi ya kwanza 1400 na unajua maana yake nini? 1440 ndio idadi za dakika ndani ya masaa 24. Saa moja lina dakika 60. 60 mara 24 unapata 1440. Kwa hiyo ukimswalia mara 1440 kila dakika, maana yake umemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakaipiga kwa idadi ya sekunde, ndio utaona inafika 4440 huko, 4444. Wengine piga hesabu hizo, usipende kupinga pinga, na kwa swigha lolote, kwa tamko lolote. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim, moja. Au Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, pia. As-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, pia. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala salatu Ibrahimia, pia.
Unaweza salatu naria, wasikutishe watu. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam wa yajil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Hii idadi yake 4444. Mujarrab, tumejaribu tumeona. Mmoja huyu hapo Bwana Kela alikuwa na nini? Na kesi mbaya, nikampa hiyo na vitu vingi, nikamwambia ukifungwa mimi sio Imam Kichangani, inuka. Sisi hatufanyagi mambo ya ushahidi ushuhuda, wanafanya wenyewe kina rafiki zetu akina Mwamposa, lakini kwa hili tunasema huyu hapa, naona tasbihi hiyo, salatu ala nabi, limepita ile jambo, waamini kalamhim bil basar, na anatembea mtaani, shahidi kamkataa,
Niko zangu Mwanza mnoto kuja kumfanyia dua, lakini kesi ishakwisha.
basi kaa imekwisha bwana, kaa chini. Mmenielewa vizuri eh? Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad. Watu wengine wanakwambia hapana, hii swala ina shirki ndani yake. Ni kwa sababu tu ana upungufu wa misamiati na kanuni za lugha ya Kiarabu. Sawa? Kuna baadhi ya vitu vimemtisha pale akaacha, ule ni upungufu. Lakini kama anao uelewa wa lugha ya Kiarabu sio upungufu. Eti Allahumma salli salatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammad, hapa ni alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi. Bihi bihi inamtia matatizo. Ile be ni ba usababia,
Sallu ala yeye Muhammad.
kama ile kule birahmatika ya arhamar, unaona be ile rabbana taqabbal minna innaka antas samiu wa tub alaina ya maulana innaka anta birahmatika. Unaona bi ndo bihi hapa. We bwana, we bwana, we usio na haraka, sawa? Mwenyewe anasema hivi, inna liya khamsata asma, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nina majina matano. Ana Muhammadu, ana mimi ni Muhammadi, tunaifasiri Muhammad, ana mimi ni Muhammad, alafu wa ana Ahmadu, mimi pia ni wa ana al-mahi, wa ana umeona alladhi yamhu Allahu biya al-kufra. Unaona bei hiyo, mimi mahi, maanake mimi ni kifutio ambacho Mwenyezi Mungu hufuta ukafiri kwa sababu yangu, bei hiyo. Alafu wa anal hashiru, wa anal, na mimi ndio mfufuaji. Hiyo ndo mbaya zaidi. Basi wewe unaosema sema kwa haraka, wa anal hashiru, mimi ndio mfufuaji. Jamani, ismu fa'il wasmu fa'il ya'malu amala fi'ilihi, anal hashiru, mimi mfufuaji. Lakini akaifasiri alladhi yuhsharu biyal ibadu. Umeelewa? Sawa sawa. Allahu akbar. La mwisho akasema wa anal aqibu, na mimi ni wa mwisho, la nabia baadi. Tumsalie mtume, hakuna mtume baada yangu. Kwa hiyo hizi be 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 ni baati sababiyat, ni be za sababu, na be ziko nyingi. Kuna be sababia, baul mulabasa, ile subhana rabbiyal hamdi wa bihamdihi, baul mulabasa, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ziko nyingi, ukisoma vitabu vidogo vidogo vya kawaidu lughatil arabia vitakufahamisha be hii ni nini. Kama hivyo bismillahir rahmanir rahim ni be ya harfu jari, lakini be gani hiyo? Be gani? Tuonane tuambiane, simeeleweka. Usifikie kusema tu mimi bwana, mimi. Wewe bado wewe Hatusemi bado huna elimu, unayo elimu, lakini hii bado hujakuwa nayo, ndio ichukue sasa. Unakaa hivi unamwambia Mungu nisamehe, tena kwa kumtajia sasa, mimi nilifanya jambo kadha ukanistiri, nisamehe jambo kadha nikafanya. Kwa sababu juzi tulisema stara ni neema, au mmesahau darasa ile? Stara ni nini? Ni neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu kwa vile yeye aliwastiri kwa madhambi yao na wao wakajistiri, Mungu huwatia peponi. Wallahi, kwa hadithi ya Mtume Muhammad, yu'ta bi'abdin yawma al-qiyama ila rabbih fayaqulu Allahu ta'ala lahu ya 'abdi atadhkuru annaka irtakabta yawma kadha bima'siyati kadha. Yule mtu anasema naam adhkuru ya rabbi. Fasatarta nafsaka fasasattuka. Ndio wewe, mtu ataletwa siku ya kiyama mbele ya Mungu, ataambia wewe fulani, naam Mungu, unakumbuka ulifanya dhambi fulani siku fulani pahala kadha? Nakumbuka. Ulijistiri nikajistiri, na mimi nikakustiri, na hukumwambia watu, lile kosa ikabaki baina ya mimi na wewe. Ndiyo ya Rabbi. Basi kwa kujistiri kwako lile nimekustiri na nakutia peponi. Msipende kuhadithia hadithia mlivyovifanya,
Sallu ala nabi.
kwamba muona chuma hicho, tayari ushaharibu, na maneno yetu ya Kiswahili, ukuwepo, lakini malaika wako alikuwepo. Yupi sasa? Na mimi na malaika wawili, Atidu na Rakibu. Wewe yupi alikuja siku hiyo? Mungu atusamehe. Si hadithie na wala usikumbuke kumbuke, likumbushe mbele ya Allah, ya Rabbi nisamehe, ulinistiri. Sema astaghfirullah, astaghfirullah. Natumia sana ile sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika ahdika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya Rabb. Penda kusoma hiyo sana, sayyidul istighfar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akileta istighfari kwa tamko hili, Mwenyezi Mungu anafurahi sana kuliko yule mtu aliyokimbiliwa na mnyama wake kisha akarudi ghafla akamuona wakati alikuwa kishakata tamaa, akasema mpaka akakosea kumwambia Mungu, Mungu, mimi ndo Mungu wako na we mja wangu. Mnaijua hadithi hiyo eh? Ukitumia hiyo Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anamkoti Nabii Allah Nuhu alayhi salam, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Aendelea mbele huko sasa, huo ni riziki Mungu anavyoitaja. Msahafu si unao? Ni Qur'ani ile. Mswali Mtume Muhammad. Tumeelewana vizuri? Mwisho upande huo, amka asubuhi sana, usipende kulala. Yani siku zote mwisho wa kulala wako wewe uwe ile kabla ya adhana ya kwanza, adhana ya pili kukute macho, hiyo tena ndio rubber stamp. Yani saa 10 amka, penda kuamka saa 10, jizoeshe uamke saa 10, jizoeshe hivyo. Siku za kwanza kwanza unaweza kutumia hata alarm, japo kwenyewe nakwambia tunataka uamke, sasa unaamka bila hata ya alarm, lakini amka saa 10. Baada ya pale nenda kaoge mambo yako, kisha kaa chini, jikurubishe kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma Qur'ani na kufanyaje na kufanyaje mpaka unasikia adhana ya ngapi? Ya pili. Ukishamsikia adhana ya pili unainuka unaswali rakaa zako ngapi? Mbili. Sawa? Zile rakaatani kabla alfajiri khairun min ad-dunya wama fiha. Mwenyezi Mungu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rakaa mbili zinazoswaliwa kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vyote vilivyomo duniani. Rakaa mbili tu.
Rakaatani kabla alfajri khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na ni bora kuliko vilivyomo duniani. Ni rakaa mbili kablia za alfajiri. Ukikaa chini pale, sema neno hili hapo pia mujarraba. Neno gani ishalitaja sio nyuma?
Imam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nimeambiwa nikukabidhi 100,000. Mke wangu yuko Zingiziwa huko ninakotoka mimi, anasikiliza darasa live, ameniambia nikupe 100,000.
Asante. Mkewe anasema yuko Zingiziwa, anasikiliza hii darasa na ananiona huko live. Kamwambia mumewe, mpe shekhe hapo 100,000, mimi nitakulipa. Asante shemeji, nimepokea. Na wewe Mwenyezi Mungu atakupa badali. Wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu. Mambo namna hii. 5,000 ile. Alafu mimi nafanya mchezo, mimi nakwambieni nyinyi mnacheka cheka. Ngapi? Allahumma. Sawa? Kwa hiyo asubuhi sema ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Mpaka hapo. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta mara 40. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Ya hayyu ya qayyum. Unapata mzigo, box, begi. Jamani, mnanisikia au mnanisikia? Vifo vipo, tunafanya fanya hivi kwa sababu hata tukifa tu hatuna madeni. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Begi. Tumsalimu tu Muhammad. Mmeona uwalimi nao, nilisema mimi leo nina harufu ya dola hapa. Mnisifu, msingojee tena ndo ninakufa mnanisifu, mwanze kunisifu sasa hivi. Nakupeni hiyo ingine ya hayyu ya qayyum, lakini sharti yake, sharti amka kabla ya adhana hii ya pili, yani adhana saa 10 ile ikukute macho wewe, ushalala, ushafanya mambo yako, ushatumia haki zako zote za usingizi na za kibinadamu, kila kitu. Unamwambia kitanda basi, kitanda, unakwenda unachukua maji yako, unakoga, unakaa kwenye mswala wako, unaelekea kibla pale. Kwanza unatanguliza vitu vingine, salatu ala nabii, Qur'ani, istighfari, kadha wa kadha. Ukisikia adhana ya kwanza, ya pili, unaamka sasa. Baada ya adhana ya pili unaswali rakaa zako mbili za kabilia. Ukikaa chini vita, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha. Utanipigia simu kama wanavyonipigia simu watu wa Kibiti, Mkenda, Kisiju, huku Simiyu, wananipigia watu wa Singida, Mwanza, wananipigia. Sheikh Walid, ulituambia kweli huku sasa hivi mambo Kirare. Unajua Kirare? Tanga kuna mlima mmoja baina ya Tanga mjini na Pangani unaitwa Kirare hapo. Hapo alikuja mtu mmoja, maana pale watu wanaotolea mfano, kulikuwa na mtu akachukua kalima matikiti yake, anaenda sokoni kuyauza. Kufika pale kapu likakatika mkono, yakaanguka yale matikiti, yakaa anafuata barabara anakwenda. Sasa mnanitia tabu bwana kuwabeba, kumbe sokoni wenyewe mnakujua. Tangulieni, tutakutana huko huko. Tumsalimu Mtume Muhammad. Mnaelewa vizuri? Soma ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Ukimaliza alfajiri imefika, swali alfajiri tena vizuri, kaswali msikitini vizuri, kaswali msikitini jamaa. Hakuna jamaa inayonoga kuliko jamaa ya alfajiri. Ukimaliza sasa alfajiri, usifanye haraka kukimbia, tulia hapa. Fa idha faragta, lete nyiradi zote, lakini usiache ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahul mulku yuhyi wa huwa ala kulli, mara 10 imethibiti hiyo. Ukiipiga hiyo mara 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anakupandisha daraja 10 juu, Pili, anakuweka mbali na kila gumu na baya la kijini la kibinadamu. Sawa sawa. Tatu, siku yako hii inakuwa katika hirzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nne, lubricant, maisha yako yanayepesika siku hiyo. Ukimaliza usifanye haraka, ndio hapo sasa unatia zile sura ngapi? Tatu. Sura ngapi? Unaanza Yasin, Waqia na Mulk. Usirudi kulala. Kosa wanaolifanya watu wakishamaliza hizi nyiradi wanarudi kulala. Usirudi kulala baada ya alfajiri. Usirudi kuwa macho macho. Nenda katembelee wagonjwa, katembelee watu fulani. Kama uko nyumbani kwako, chukua kijishepe, kata kata majani, fagia. Sawa? Huna kazi siku hiyo, tafuta kanzu yako mwenyewe, fua mpaka jua linatoka. Mpaka yani ile jua litoke likukute wewe uko active, umeliwahi. Ya subhanallah, utashangaa mambo yako yanavyokwenda. Yani andazi, mkate, siagi, wali, biriani, mandi, sio ishu kwako. Utakuwa unakula unachokitaka, kwa sababu kuna ahadi ya Allah kupitia kwa Mtume Muhammad. Kabla jua halijazunguka mchana, hakikisha unaswali salatu dhuha, salatu adhuha, wengine ita ishraq. Hiyo watu wengi ya mswali ile inakuwa imma rakaa 2 au 4, mwisho 8. Sawa? Usikubali kuikosa hiyo dhuha. Unaswali kama ni rakaa 2 au 4 au 8, ile rakaa ya mwisho, ile rakaa, na hapa ndio itakuwa mwisho wa kutoa kodi za leo, sababu time imekwenda. Ile rakaa ya mwisho katika suratu Dhuha, ukiweka ile sijida yako ambayo baada hiyo unakaa atahiyatu, ukiweka hivi baada ya kusema subhana rabbiyal ala bihamdihi, subhana rabbiyal ala bihamdihi, subhana rabbiyal ala bihamdihi, sema rabbi zidni ilman warzuqni fahman wayassir li fi rizqi, alafu unasema ya basit ya basit mara 40. Mambo mengine hayo na kung'uta mimi
Na mimi naitumia kila siku.
unaitumia kila siku na mambo yako ndo kama hivi. Wengine wanaongoza waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fi dini huko, lakini mbali sana isi hapo, rabbi zidni ilman warzuqni fahman wayassir li fi rizqi, kisha sema ya basit ya basit, mmoja katika majina ya Mungu, ewe mkunjufu, ewe mkunjuaji wa mambo, ya basit, Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa sasa unamuita hapa ya basit ya basit ya basit ya basit mara 40. Ukishamaliza unakaa attahiyatul mubarakatu salawat mpaka mwisho, unatoa salamu, unaendelea na mambo yako. Usingizi ule utakuja kuulipa baada ya swala ya dhuhuri. Ndio kitu kinaitwa nini? Kailula, baada swala ya dhuhuri. Kisha swala ya dhuhuri pale unaruhusiwa kulala kidogo, at least 20 minutes. Nimezungumza kizungu sasa, shaanza kuchoka. Sawa, dakika zako 20, nusu saa hivi. Ukishamaliza unaambia tena vizuri, huu usingizi huu ndio usingizi wa watoto, usingizi huu wa baada ya dhuhuri. Unarudi nyumbani utakuta tu mchele huko siku ile, kwa sababu ushafanya vitu vingi sana tangu nimekutajia. Unakuta mchele wako kama umeagiza na kijipapa kidogo, unapiga, kisha unamwambia mama nani, tulale kidogo. Mnalala mchana kidogo. Hapa lazima mpate watoto, tena mnapata watoto wa kheri, sio wale watoto wa kuulizwa huko mitaani, watoto wa nani hawa? Sawa, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amina ya Rabbi.
Haya, kesho tunafunga darasa hii. Kesho mwezi 27 tunafunga Darasa hii tungependa tuje wengi kwa sababu tunaomba Mungu, tunajitahidi sawa sawa. Baada hapo tutaagana, Mungu akituweka hai tutakutana mwakani katika darasa tena. Hiyo ni matashi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka kutuweka atatuweka, asipotuweka tena haya haya tutakuwa tunayatumia tumia. Naam.
Kuna mkono hapa Imam, kama ikikupendeza mimi nitaanza kutoa shilingi 50,000, naomba tupendekeze kwa ajili ya watu wote tuchangie ili darasa hili linalorushwa TV kila siku.
Sijaelewa yani. Napokea kwanza afu nieleweshe.
Mabwana walinivuta mimi kutoka Zingiziwa kuja huku.
Aha. Huyu bwana anasema hivi, kama itanipendeza na inanipendeza, anasema hawa ndugu zetu hawa wanaojitolea mwezi mzima Ramadhani kuirusha darasa hii kiasi hata yeye imemvutia kutoka Zingiziwa, sawa na sio hao kuzingiziwa tu. Hivi hapo sasa hivi watu wanaangalia Uingereza, wanaangalia Ujerumani, maana live hiyo wanaangalia all of universal, ndio dunia nzima hiyo ulimwengu wote. Darasa ishakuwa ya kilimwengu sasa hivi, kila nchi ya Waislamu waliokuwepo wanasikiliza, wanaongea Kiswahili na kukijua Kiswahili hivi sasa wanaona Burundi, Rwanda, Ujerumani. Allahu Akbar. Niwaambie ni moja katika faida za darasa hii. Juzi amekuja bwana mmoja ofisi yetu ya Magomeni Tadhamun kuja kusilimu, anaishi Uingereza lakini amekuja kusilimu kwa sababu ya darasa hii. Tumeelewana? Nimeona bora niseme. Lakini kuna watu wengi sana, wako wengi wanafuatilia darasa hii kila siku. Sasa anasema hawa nao wana mchango wao, yeye kawapa shilingi 50,000 na mimi nachanganya hapa 50,000 katika hizi nilizozipata hapa. Tuwachangieni hao bwana kidogo. Mimi simepata hela hapa leo. Allahu akbar. Wakagawane wao wenyewe angalau. Jamani, mimi nawachangisheni hata kama hamtaki. Nisema mimi nitatia 50,000 hapa. Ngoja na mimi. Hii hapa 50 yangu mimi. Hizi zingine nitaondoka nazo. Sawa. Ili sio? Ili. Simama sema. Naam Sheikh. Kuhusu hawa. Jamani tuwachangieni, mwenye 1000 toa, mwenye 500 toa. Ndio tumezungumza mambo ya kuvuta riziki hapa. Hawa ndugu zetu na hatuwalipi hawa. Allahu Akbar. Sheikh Ahmed, Mungu akulipe.
Ikipendeza Imamu iendelee mpaka kesho mwisho wa darasa
Iendelee mpaka kesho
mpaka jioni.
Haya, anasema ikiwezekana mpaka kesho mwisho wa darasa vile vile tuwape. Wanakuja wenyewe na wanasaidia kupata nauli zao. Inshallah khair. Alhamdulillah. Nipeni. Bwana anashika pesa yenu hii. Ndio kupendana kwenyewe. Wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan. Inshallah. Wewe sasa simama. Asante bwana. Mpeni huyu. Atakusanya afu atanipa mimi nitawakabidhi wenyewe. Mkabidhini Hasani Chopa. Bwana
Bwana.
upo. Sio vibaya, watu wanatusaidia sana. Zipange, kaa chini hapo, kaa chini. Kaa chini hapo. Kaa chini. Na watu wanaoangalia nje vile vile wanaweza kupita hilo kupitia namba zangu, lakini mimi nimewapenda sana hao mabwana. Wanafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa kubwa. Watu wanaelewa huko, wanauliza maswali. Kupitia darasa hili ndoa za watu wengi sana.
La mwisho Imamu, ili darasa tulisema tulifanya Ramadhani, hata Ramadhani unatukunywa
Hilo tutaongea kesho.
kwa mwezi tufanye hata mara mbili au mara moja kwa mwezi.
Inshallah. Tutaongea kesho kwa mkono wa shoto kaka. Asante. Hizi hela za kina Sheikh Abu. Wanafanya kazi kubwa sana. Mursalin na wapigia debe hapo. Wewe kesho. Wewe lako kesho. Maana naona unachungulia chungulia hapo. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Asante bwana. Skaba.
Naam. Naam.
Inshallah khair. Anko.
Na wasoma Qurani tutawachanganyia kesho. Sabaka kaukasha. Kweli msomaji Qurani mmoja mwaka juzi, mwaka jana alipata gari hapa siri siri, sisi tukaficha hii. Tayari saa 11:30 inshallah, na watu wanakwenda mbali. Kumbe wakina mama pia mko juu eh? Mwenyezi Mungu awape kila la kheri na nyinyi. Rabbana.